Siku hii ya leo Novemba 15, 2024, klabu ya Yanga imeweza kutoa taarifa ambayo imekuja kushtua mashabiki wake wengi, na taarifa hii inahusiana na klabu hiyo kuachana na aliyekuwa kocha wake mkuu Miguel Gamondi. Sasa kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram wameweza kuweka taarifa kwa umma pale, na nikinukuu taarifa hii kwa umma inasema: uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umevunja mkataba wa kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Miguel Gamondi. Vile vile uongozi wa Young Africans Sports Club umesitisha mkataba wa kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza Moussa Ndou. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuwashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na unawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya wa kikosi chetu cha kwanza umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Daima mbele nyuma mwiko. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu CEO Young Africans Sports Club tarehe 15 mwezi wa 11 2024. Sasa baada ya taarifa hii kutolewa, wengi wamekuja wakapigwa na butwa, na sababu kubwa inayoelezewa haswa hapa na mashabiki na wao pia wakisapoti kuhusiana na hii sababu ni baada ya hapa juzi kati tukishuhudia klabu ya Yanga kutokufanya vizuri kabisa kwa mechi kadhaa ikiwemo ya Tabora ambao pia walicheza na Tabora hao. Na baada ya kucheza na hao Tabora bwana, tulishuhudia wote Yanga ikipokea kichapo cha mabao 3-1, na ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni tafu sana, mechi ilikuwa ni ngumu sana. Ndio maana hata taarifa hii kwa umma nadhani imeweza kutolewa na klabu ya Yanga. Nikinukuu hapa baadhi ya maoni au comments baada ya taarifa hiyo kutolewa na Yanga, kuna baadhi ya watu pia mashabiki pia kuna mashabiki wengine wa Simba bana, unajua hawa ni watani wa jadi. Kuna baadhi ya comments ambazo pia binafsi na wao wametoa. Kuna huyu hapa mwamba ni mchekeshaji anaitwa Gansley, yameweka da, hakika Gamondi hatakuja kuwasahau Tabora United. Huyu anaiongelea kwa upande wa ile mechi ya Tabora United. Lakini pia kuna mtangazaji mmoja hapa ni anaitwa Rich Msafi, amesema sasa ile mtoto kautaka ataimba na nani tena wakubwa, nimelia sana, sema fresh Yanga nguvu moja. Maona huyu kidogo anaonekana ni shabiki wa Simba, ametiatia kidogo nakshi za hapa na pale. Lakini huyu hapa ambaye pia ni mwigizaji Mlela, yeye ameweka emoji ya kushangaa, then akaandika akasema sijui nini kimetokea ila timu kubwa kuliko kocha. Huyu ni shabiki, tunafahamu ni shabiki kindakindaki kabisa wa klabu ya Yanga, na amethibitisha kwamba timu ni kubwa kuliko kocha. Shabiki pia mzuri ambaye pia tumekuwa tukimshuhudia uwanjani mara kwa mara wa klabu ya Yanga anaitwa Dorothea Caroline. Yeah, of course amesema ngoja nilale, Ijumaa ndefu sana. Stan Bakora huyo na yeye pia akaja akatia comment yake akasema hii ndiyo utopolo ninayoijua mimi sasa. Umeona? Sasa comments ni nyingi sana hapo, nikisema nizisome zote hatuzomaliza sasa hivi. Na taarifa hii imetoka rasmi. Sababu kubwa nadhani ni kutokufanya tu vizuri katika mechi kadha wa kadha ambazo imekuwa ikicheza klabu ya Yanga pamoja na kocha wao mkuu Gamondi. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Nini maoni yako? Unadhani sababu ipi nyingine ambayo imepelekea kocha Miguel Gamondi kufukuzwa katika klabu ya Yanga kwa ujumla? Weka hapo chini comment yako. Mimi naitwa Moni himself. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zote ambazo siku zote naziweka hapa. Asante, tukutane kwenye taarifa zingine.